Jina langu naitwa Ernest Mbuya. Mimi ni afisa habari na mawasiliano wa Chama cha Wachimbaji Madini mkoa wa Ruvuma, kinaitwa Ruvulema. Tuko chini ya mwamvuli wa FEMATA. Niko hapa kuwakilisha mkoa wa Ruvuma kuhusu habari za madini. Madini yamegawanyika katika sekta tatu. Kuna madini ya viwandani, kuna madini ya ujenzi na kuna madini ya vito pamoja na meto. Madini ya vito ni kama tanzanite na baadhi ya madini pamoja na dhahabu pia inaingia huko, kwa sababu pia dhahabu watu wanaitumia kama vito. Lakini pia tuna madini ya viwandani. Madini ya viwandani yenyewe niliyokuja nayo hapa ni baadhi ambayo yanapatikana mkoa wa Ruvuma. Nimekuja hapa na madini ambayo ni makaa ya mawe. Makaa ya mawe ni madini nishati ambayo yako kwa wingi katika mkoa wa Ruvuma, yanatumika kwenye viwanda vikubwa, lakini hayo madini pia tumeyafanyia mchakato, yanaweza kutumika katika majumba kwa ajili ya kupikia kama nishati safi. Kwa hiyo pia tuna makaa ya mawe ambayo yamefanyiwa mchakato, yanatumika kama nishati safi. Lakini pia tuna madini aina ya beryllium. Beryllium ni madini ambayo yanatumika kama insulator. Kazi yake kubwa ni kuzuia umeme ambao uko katika msongo mkubwa usiweze kupotea. Lakini pia beryllium yanatumika kwa ajili ya kutengeneza bodi za vyombo vinavyoenda anga za mbali kama rocket na ndege. Lakini pia beryllium inatumika ku protect vitu kama mabomu, kuzuia joto kwenye mabomu na katika silaha za nyuklia. Hayo ni baadhi ya madini ambayo yanapatikana katika mkoa wa Ruvuma, na hiyo beryllium katika mkoa wa Ruvuma ina 12%. Inapatikana katika wilaya ya Namtumbo, inapatikana katika wilaya ya Songea vijijini na baadhi ya maeneo ya Mbinga. Lakini pia tuna felispa. Felispa inapatikana karibu eneo lote la mkoa wa Ruvuma. Hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza seramiki pamoja na tiles na rangi. Lakini pia tuna madini ya chuma ambayo yanapatikana pia katika mkoa wa Ruvuma, katika baadhi ya maeneo, katika maeneo ya wilaya ya Namtumbo, wilaya ya Mbinga na wilaya ya Songea vijijini. Lakini pia tuna madini ya quartz. Quartz hizo ziko mchanganyiko mchanganyiko. Kuna quartz ambazo ni smoke, kuna quartz ambazo wanaziita air, lakini pia kuna quartz zingine zinaitwa ice. Kwa hiyo quartz zinabadilika majina kutokana na sifa zake. Kwa hiyo hapa pia tumekuja na hizo sample za hayo madini ambayo yanatumika kwa ajili ya quartz, inayotumika kwa ajili ya urembo, lakini pia inatengeneza vidani, na pia quartz inatumika kwenye sehemu kama kutengeneza glasi au vioo. Lakini pia tuna quartz nyingine pale yenyewe inatumika kwa ajili ya kutengeneza rangi na mapambo ya majumbani. Tunayo pia granite. Granite inatumika kutengeneza rangi, lakini pia granite inatumika kutengeneza marble. Pia tunayo mica. Mica hiyo ziko za aina nyingi. Kuna mimi nimekuja hapa na mica ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza rangi, lakini pia kuna mica ambazo zinatumika kutengeneza bullet proof, zinatumika kutengeneza touch screen, zote zinapatikana mkoa wa Ruvuma. Na pia kuna mica inatumika kutengeneza glitter. Glitter ni ule urembo ambao unakuwepo wa kina mama wakati wa sherehe na nini wanapaka. Lakini pia tuna hiyo granite. Granite pia inatumika kutengeneza rangi. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kuja kuwekeza katika mkoa wa Ruvuma, lakini pia kufungua viwanda, kwa sababu tuna madini mengi ambayo ni ya mchakato kwa ajili ya viwanda. Karibuni sana.